Goli 7. Kwa hiyo leo tulikuwa tunatafuta namna ambavyo kumfunga goli 7, lakini Mohamed Kamara akamshukuru Mwenyezi Mungu amefunga goli 5, lakini ajue hizi Simba. Hii ndio Simba.
Kwamba mnamudu sana ama
Yes, sisi tukimwona mtu ambaye anatusumbua mwisho wa siku ni kumwadhibu baada ya kuona Mohamed Kamara. Lakini niwape siri moja. Hizi timu ni timu nzuri, lakini zinaharibiwa na baadhi ya watu. Leo Pamba goalkeeper namba 1 anayecheza kila siku, mwalimu aliamua kumpanga, lakini kuna mtu alimpigia simu akamwambia huyo asicheze kwa sababu tu mambo ambayo wanaojua wao. Lakini sisi Simba imetusaidia, wamemweka Mohamed Kamara, tumempiga. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Simba, bado tunatakiwa kuendelea kuisupport Simba ili kuhakikisha kuja kumaliza kiporo cha mwisho dhidi ya KMC.
Mna maoni gani kwenye mchezo huo dhidi ya KMC?
Ni mechi itakuwa ngumu, ni mechi ambayo tunahitaji kama Simba kujipanga ili kuhakikisha tunapata point 3, lakini mimi najua kwamba mwalimu atajipanga, Mwalimu Fadlu, ili kuhakikisha tunakuja kuchukua point 3 dhidi ya KMC.
Shemalon ameanza kurejea kwenye kikosi akitokea sub pia.
Ni jambo jema, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kuona namna ambao wachezaji waliokuwa injury wote wamerejea. Leo mnamzungumzia Chamaroni, lakini hata Muzamiru Yassin amesharejea na amejiunga na wenzake. Kwetu sisi mashabiki ni jambo bora, lakini kwa mwalimu ni bora zaidi kwa sababu unakwenda kumpa uwanda mpana wa kufanya nini? Machaguzi. Pindi unapokuwa na wachezaji wako 99% wanapokuwa wazima, kwa hiyo unakwenda kufanya machaguzi yaliokuwa sahihi. Kwa hiyo kurudi kwa Chamaroni, sisi kama mashabiki wa Simba tumefurahi na tunaendelea kumwombea.
Pengine unaiona nafasi ya Jean Charles Ahoua kutoa kiatu msimu huu, kuchukua kiatu cha mfungaji bora?
Nia kwanza Charles Ahoua ni kuisaidia Simba. Jean Charles Ahoua akiingia uwanjani kwanza afikirii kuchukua kiatu, anafikiria namna ambavyo kusaidia Simba. Kwa hiyo kama Jean Charles Ahoua ataendelea kupambana, ikimtokea kuona namna ambavyo anachukua ushindi na nini kiatu bora, kiatu itakuwa jambo jema. Itakuwa jambo jema.
Mikoi, tuangalie mbio za ubingwa ligi kuu soka Tanzania bara, namna ambavyo zimefikia mpaka hivi sasa. Imekuwa ni ligi yenye ushindani kiasi gani kwa namna ambavyo zilizosalia?
Ushindani ulikuwa mkubwa. Matokeo yote tunapata, bado tunachukua nafasi ya pili kwenye ligi ya NBC. Dar es Salaam Young Africans bado anaongoza, yuko kileleni. Lakini sisi tunamfuatia kwa kupambana. Kimsingi wa siku zote nasema bingwa anapatikana kwa mambo mawili tu. Baada ya ligi kuisha kwa na pointi nyingi au kwa na pointi nyingi kabla ya ligi kufanyaje? Kuisha, ambazo haziwezi kufika kwa mtu yoyote. Kwa hiyo sisi kama Simba tunajua bado tuna kazi kubwa, tuna kazi ngumu ya kufanya, tuna kazi ya kupambana ili kuhakikisha tunaweka mazingira mazuri na tunachukua ubingwa wa ligi ya NBC. Dhamira ndio hiyo, nia ndio hiyo na uwezo tunao. Chini ya mwenyekiti wa bodi Mohamed Dewji, na mimi nitakwenda kuchukua ubingwa wa NBC.
Aliyofanya Master Key Stephane Aziz Ki msimu uliopita, tutegemee kwa Jean Charles Ahoua kwa msimu huu, huenda tukapiga taswira kwamba ni MVP wa msimu huu wa ligi kuu soka Tanzania bara.
Brother, tunazungumzia Simba ameshinda goli 5 katika uwanja wa KMC.
Tuangalie performance ya Jean Charles Ahoua,
Tunazungumzia Simba ameshinda goli 5 katika uwanja wa KMC. Tuzungumzie Jean Charles Ahoua amekwenda kupiga hat-trick, timu yake imepata pointi 3. Ukitajia watu wengine sisi hatuwezi kuwazungumzia hao. Hao watu kama kweli wachezaji wanataka kuwafananisha, nenda kashawishi waje tarehe 15 mwezi wa 6.
taswira kwamba
Nenda kawashawishi waje tarehe 15 mwezi wa 6.
Mikoi, performance yake nimekuuliza hivi kwa ajili kwamba taswira yako wewe unamuona kwamba ni mchezaji ambaye tukategemea.
Jean Charles Ahoua ametoka katika ligi moja na huyo unamtaja Aziz Ki. Si ndio? Leo unapokwenda kumzungumzia Jean Charles Ahoua unakwenda kumzungumzia MVP wa taifa la Ivory Coast ambaye mwaka jana alikuwa. Unakwenda kumzungumzia Jean Charles Ahoua ndio mchezaji ambaye anaongoza kwa magoli kwenye ligi ya NBC. Unafanisha na watu wengine maana yake nini? Mpe heshima yake. Jean Charles Ahoua ni mwingine na Azizi nani mamwita? Mwingine. Yaani mchezaji mwingine.
Mikoi, tumeona bungeni jana kwa namna ambavyo wabunge wameuliza unapanga tarehe ya dabi, wanataka uchunguzi kwamba
Sio kazi yao, wabunge kazi yao ni kupanga sheria za nchi. Swala la mpira linabaki mikononi kwa Wallace Karia, swala la mpira linabaki katika bodi ya ligi ya Almas Kasongo. Na ndio maana waziri wa michezo amewaambia kuna mambo mengine siwezi kuwajibu kwa sababu yako nje ya uwezo wangu. Nenda kamwambieni. Nani yule mnamwita Msukuma nani? Swala la mpira si la kwake. Swala la mpira sio la bunge. Bunge ya kwao ni michezo, na ndio maana jana walikuwa wanapitisha bajeti ya nini? Ya michezo. Swala la mpira tumwachie Karia pamoja na timu yake.
Wao wanataka uchunguzi kwamba ukiwa umepanga tarehe ya dabi, uchunguzi wa kuahirisha dabi upo wapi? Ndio wanachohoji iko Mikoi.
Sio kazi yao. Waziri wa michezo amewajibu, amemwambia Ukusikia kwamba tunashindwa kuingilia mpira kwa sababu kanuni inatukataza. Tukienda kuangalia mpira, tukiingilia mpira, maana yake fainali ya shirikisho tutakuwa tushuhudii. Tunahitaji kushuhudia fainali ya shirikisho barani Afrika. Na ndio maana serikali ikajitenga na swala la mpira, imemwachia Karia aendelee kuongoza.
Mikoi, ni wazi Yanga wamempa ubingwa asipokuja Juni 15.
No comment.
Eh?
No comment.
Kwa nini no comment, Mikoi?
Siwezi kuwajibia, wao ndio watajua tupe ubingwa au wasitupe ubingwa. Ubingwa sio tutupa TFF, sio Yanga.
Ah.
Sikilizeni mziki uko happy birthday. Mara kwanza tunacheza. Lakini tunampongeza sana Mwalimu Fadlu, amekuja na mbinu mpya katika uwanja ambazo zimetupelekea kuona namna ambavyo tumepata matokeo ya point 3. Kwa hiyo jambo zuri, tunamshukuru Mwalimu Fadlu kwa kazi kubwa, kazi nzuri alifanya, rotation ni kubwa, leo imetupa manufaa kupata goli 5-1 dhidi ya Pamba ya Mwanza.
Sawa, magoli matatu kwa Jean Charles Ahoua inakuwa na maana gani?
Yana maana nzuri kuipelekea timu yake kupata pointi 3. Hiyo ya kwanza. Yana maana nzuri kumpa nafasi ya kuendelea kuongoza katika ushindaji wa ligi NBC. Hiyo ya pili. Lakini cha tatu imetupa burudani kama mashabiki wa Simba. Hiyo leo tunasema ilikuwa ni siku ya kuzaliwa kwa mwenyekiti wa bodi ya klabu ya Simba Mohamed Dewji Mo. Kwa hiyo magoli 5 haya yanakwenda kwa Mohamed Dewji Mo. Mashabiki wa Simba tunayatoa kuyapeleka kwake. Tunampa hongera wote, tuseme happy birthday mwenyekiti wa klabu ya Simba Mohamed Dewji almaarufu Mo, na ndio maana tunakula keki.
Utofauti gani ambao umeona kwenye mchezo wa leo wa Pamba na mchezo uliopita kati yenu na JKT Tanzania?
Kwanza niwapongeze sana Pamba. Wameonyesha mchezo mzuri. Wameonyesha ni timu ambayo imekuja kushindana. Hawakuonyesha kwamba wanakuja dhamira kutaka kuwavunja watu miguu. Wameonyesha mchezo mzuri, wamedefense kisasa, wamecheza mpira, lakini sisi tulikuwa wazuri zaidi wao. Na ndio maana tumekwenda kupata matokeo mazuri.
Zipo taarifa za kwamba RS Berkane wametuma wawakilishi kwa ajili ya kuja kuwatazama na nafikiri wiki ijayo mtakuwepo kwenye michuano ya kimataifa. Wanaiona Simba namna gani sasa, ikiwemo leo Kagoma kuwepo kikosini?
Kabla wao hujasema, sisi Simba tulijua katika mchezo mkubwa ambao unaokuja lazima Barakani watakuwepo. Lakini wanakuja kuangalia namna ambavyo mwalimu wetu timu yake alivyochezesha. Lakini nafikiri mnajua watangazaji, kila mechi ya Fadlu huwa anabadilika. Ukiona Simba iliyocheza na Mashujaa sio Simba ya leo. Ukiona Simba ambayo iliyocheza juzi na JKT sio Simba ya leo. Ni Simba nyingine. Mimi naamini wacha aje. Mwalimu Fadlu anajua atazidi kuwatengeneza vijana wake katika tena kiwanja cha mazoezi. Mwisho wa siku utapata manufaa juu yao.
Kisugu, Simba hii wanasema inafanya mazoezi lakini lengo lake ni ubingwa wa Afrika.
Simba ndio kwanza inatengenezwa. Simba ndio kwanza inajengwa. Ndio kwanza iko 48% na nukta zake 2. Kwa hiyo kikubwa mimi nawaambia waandishi wa habari pamoja na wana Simba tu wavumilivu, inshallah Simba ambayo tulioitarajia kuiona iko njiani inakuja. Simba tunayotarajia kuiona iko njiani inakuja. Yes, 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 yes. Lazima wasicheze, sio wao tu. Hata mimi ningekuwa mimi, lazima nile nyoya.
Mikoa inasemekana ni mind game na pengine tarehe 15 wako tayari kucheza na nyie.
Hatuwezi kuwasemea. Sisi ni klabu ya mpira. Ni klabu ambayo inaongozwa kwa mujibu wa katiba ya klabu ya Simba. Simba imeletwa kwa ajili ya kucheza mpira. Kwa hiyo kikubwa mimi ninachoweza kusema waletwe wasilete, lakini sisi tutaendelea kupambana. Yes.
Kisugu, labda matarajio ya wengi baada ya kuona mjadala ambao ulikuwepo bungeni, wabunge wakichangia kuhusu dabi, jioni yake tulitarajia kwamba labda Waziri Kabudi ndio mwenye dhamana, kwamba labda angekuja na maelekezo tofauti, lakini alichokuja kukisema kwamba swala hilo liko mikononi mwa bodi ya ligi pamoja na TFF.
Ya, mimi kwanza najua nimpongeze sana Mheshimiwa Kabudi. Amefanya kazi nzuri na amewafahamisha Watanzania kujua mpira ni moja ambayo football inajitegemea. Serikali kama serikali, kuna mujibu wa taratibu za sheria na kanuni, haina mamlaka kuingilia mpira moja kwa moja. Na ndio maana wakati Msukuma anauliza ile swali, mimi niling'ata ulimi wangu nimwambia, hivi kwa utaalamu na uzoefu wa Msukuma anashindwa kutofautisha ya serikali na mpira?
Kivipi?
Maana yake angejua kanuni asingetaka kulazimisha kile ambacho ajibiwe. Maana yake kama angekwenda kujibiwa, kungekwenda kupelekea fainali ya shirikisho barani Afrika tusingeshuhudia kwa macho.
Mfano swali, kitu gani ambacho Msukuma alikiongea wewe ukaona ni kama haelewi?
Alipomtaka waziri aende kuzungumzia masuala ya mpira, jambo la Simba na Yanga kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naamini kama Laiti angekwenda kufanya hivyo kwa mujibu wa sheria za FIFA, maana yake serikali ingeonekana imeingilia nini? Mpira. Mwisho wa siku lazima tungekula bani.